Tunaishi maisha ya kapurwa, hajui leo analala wapi, hajui leo anakula wapi.
Au unaambiwa saini hapa.
Una saini hapa 250,000, mshahara unakuja kupewa laki au unapewa 50,000.
Sikia.
Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa mkoa wa Manyara, ikiwa bado tupo katika wiki ya sheria. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara kupitia kitengo cha usalama barabarani pamoja na LATRA mkoani hapa umeweza kufanya operesheni ya ukaguzi wa magari katika stendi hii ya mabasi iliyoko hapa Babati mkoa wa Manyara. Mengi ambayo yamebainika hapa ni pamoja na changamoto ya ukosefu wa mikataba kwa madereva ambao wamekuwa wakiendesha mabasi haya kutokuwa na mikataba na waajiri wao. RTO mkoa wa Manyara ameweza kushauri mambo ambayo yanaweza kufanyika na kuweza kusaidia kwa madereva, lakini pia hasa kuweza kupunguza ajali za barabarani. Baadhi ya magari yamekutwa pia yakiwa na changamoto ya ubovu na mengine kuzuiliwa kuto kuendelea na safari, lakini pia zaidi elimu ikitolewa kipi ambacho wanapaswa kufanya. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara.
Hawa mabwana wana hasira kwa sababu gani? Kwanza mkataba wao hawaujui utasainiwa lini. Mtu anaanza kazi mpaka anazeeka anaacha kazi, hana mkataba. Maana yake nini? Halafu mikataba wanaileta, mtu anasainishwa na tajiri, tajiri abaki na karatasi, karatasi moja sio naambiwa ipelekwe wapi. Anatakiwa dereva na yeye abaki na karatasi yake ya mkataba. Sisi tunaishi maisha ya kapurwa, hajui leo analala wapi, hajui leo anakula wapi.
Au unaambiwa saini hapa.
Una saini hapa 250,000, mshahara unakuja kupewa laki au unapewa 50,000.
Sikia. Mwenyekiti, unatoa karatasi usaini. Alafu ile karatasi inaondoka tena. Yaani wewe saini tu.
Hairudi. Ukisha saini hairudi, huna hata kopi.
Sasa hii inakuwa mambo gani?
Wewe unaweza kwenda kudai kitu wakati huna kopi yote.
Sio sawa, sio sawa.
Haya, unakatwa NSSF, lakini NSSF yako kadi huna. Unamiliki nini sasa? Leo utaniambia mimi nina simu hii hapa, sina chip ile line.
Yaani inakuwa ni kibarua tu yani.
Naweza kuongelea na mtandao gani? Msitufanyie ujanja. Sasa hivi tunajipanga na sisi.
Sahihi.
Msitufanyie ujanja. Mnataka kuishi na sisi?
Sahihi.
Ukitaka kuishi na mke lazima ufanye taratibu.
Wanyooshe.
Usikae kunyemelea nyemelea mtoto wa watu vichochoroni. Hapo utakwama.
Sahihi. Sahihi.
Utakwama.
Sahihi mwenyekiti. Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Mimi naitwa Mr. Hamisi Mbazi Mchomvu.
Imeisha hiyo.
Haya, madereva, tuzingatie tulichoambiwa.
Jamani, tuwatakie safari njema. Madereva, mwenyekiti wenu yupo, atakuja ofisini kwangu.
Tuzingatie tulichoambiwa. Tuzingatie tulichoambiwa. Nitafuatilia.
Kwa majina naitwa Georgina Richard Matagi, SSP, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi, mkoa wa usalama barabarani, mkoa wa Manyara. Leo tumefanya operation kwa kushirikiana na watu wa LATRA, lakini kama mlikuwa mmeona kulikuwa pia kuna watu wa uhamiaji. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala mazima ya usafiri wa masafa marefu na hata masafa mafupi. Tumeona kuna magari ya masafa marefu na pia na magari ya masafa mafupi. Lakini lengo kubwa ni kujipanga kwamba mwaka 2023 tunakwendaje kupunguza ajali, tunakwendaje kusimamia zoezi zima la wasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kauli mbiu ya kwetu Jeshi la Polisi tunasema kwamba panga safari yako, why speeding? Panga safari, unataka kuondoka saa ngapi, unafika saa ngapi, kwa nini ukimbie? Hauna haja ya kukimbia. Kwa hiyo tunategemea kwenye wiki hii ya sheria ya nenda usalama barabarani, tumeona zaidi sana tufanye hili ukaguzi wa magari, na hata mkiona tumekagua gari moja la kiazi kitamu tumelizuia lisiende kwa sababu matairi manne yote ni mabovu mpaka nyaya zimetoka kwenye magari. Nini lengo la hili? Tunapunguza ajali. Tunapunguzaje ajali? Tupunguze ajali kwa kuhakikisha kwamba magari yetu yanakuwa mazima. Kwanza kabisa wamiliki wa magari na madereva wawe na mikataba. Ninaiomba Wizara ya Kazi kwa kupitia hili, kama ni Manyara peke yake au Tanzania nzima, lakini leo kwa Manyara tumeongea na mwenyekiti wa madereva kanda kaskazini, ameeleza kwamba madereva wengi hawana mikataba. Madereva kutokuwa na mikataba ni hatari. Dereva anakuwa anaendesha gari kila siku zaidi ya masaa 18, hana mkataba wa gari, hajui mshahara wake kiasi gani, hajui mafao yake, hajui siku akifa atalipwa nini. Kwa hiyo nashauri Wizara ya Kazi ambayo inadili na hili swala wasimamie madereva wawe na mikataba ya magari. Hii itawasaidia kuweza kutunza vyombo, lakini pia kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani. Madereva wengi wanaendesha magari kwa sababu hawana mikataba na hawafuati sheria za usalama barabarani. Lakini katika wiki ya nenda ya usalama ya sheria barabarani tumesema kwamba kila dereva awe na mkataba, lakini madereva wafuate sheria za usalama barabarani wanapokwenda, wanaporudi, kuepuka ajali na vifo na majeruhi yasiyokuwa ya lazima, kwa sababu barabara zetu zinajieleza. Madereva wanaoendesha barabara ya mkoa wa Manyara wanajua barabara zetu sehemu hatarishi ni zipi, black spot tunaita, zinajulikana. Kwa nini katika eneo hilo overtake sehemu ambayo sio sahihi? Kwa nini ukimbie sehemu ambayo sio sahihi? Lakini tumeona kwenye sheria za watu wa LATRA pamoja na VTS, hata mtu akikimbia Mwanza, mimi akija hapa Manyara nikiangalia kwenye mkeka kwenye VTS nikiona kwamba alikimbia Shinyanga, nitamlipisha faini, kwa sababu mwenzangu wa Shinyanga au mwenzangu wa Dodoma au wa Arusha hakuweza kuona kama katika eneo hilo alihatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tunakamata sehemu yoyote Tutazingatia kwamba wamekwenda kwa mienendo ambayo inatakiwa. Mnaona gari la kiazi kitamu tumelisimamisha, tumemtaka mmiliki wa gari alete gari lingine kwa ajili ya kubadilisha abiria waende. Gari ni bovu, matairi yote manne ni mabovu, yana nyuzi kabisa, yametoka kwenye gari. Lakini kingine, askari wa usalama barabarani wahakikishe kwamba hawamuonei mtu, customer care iwepo. Gari inapandisha mlima, lina abiria, unalisimamisha kwa vyovyote, mambo ya kiinjinia kwamba haitakiwi kusimama katika eneo hilo. Kwa vyovyote utaharibu gari, lakini pia dereva atakuwa atakosa mwelekeo. Kwa hiyo nimewataka askari kuhakikisha kwamba sehemu ambazo zinahatarisha kusimamisha gari wasisimamishe gari. Wakae sehemu ambazo zinaonekana, sehemu ambayo gari ikisimama hawezi kuhatarisha maisha ya abiria wala kuharibu chombo. Kwa hiyo customer care ndani ya jeshi la polisi tunataka tuanzie huko, lakini hiyo itasaidia pia kuzuia rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Anayetoa rushwa na anayepokea rushwa pia wote wana makosa. Kwa hiyo tusitoe rushwa, tuhakikishe kwamba tunatekeleza sheria za usalama barabarani kwa kufuata sheria na tukizingatia hii ni wiki ya sheria kwamba watu waende wahakikishe kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani. Abiria, tumeona tiketi mtandao. Watu wanatakiwa wakate tiketi kwa kutumia mtandao, lakini watu wanakata tiketi za makaratasi. Hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa akate tiketi mtandao, akiwa nyumbani, akiwa kwa agent, amkatie tiketi mtandao kuondoa wizi kwa mtendaji, kwa serikali, lakini kwa mwenye gari. Sambamba na hilo, abiria wanatakiwa kuhakikisha kwamba mizigo yao inakuwa iko salama, wanahakikisha wanapokwenda kuweka mizigo yao itasaidia kutokana na tiketi mtandao. Kwa hivyo ukiwa na tiketi mtandao itakusaidia kujua gari yako imekata na mzigo wako utaupata kirahisi, itaondoa tatizo la watu kuibiwa mizigo, kupoteza mizigo. Sambamba na hilo, tunahakikisha kwamba mwaka huu 2023 mkoa wa Manyara tupunguze ajali. Madereva wote tumewataka wawe makini katika barabara zao kwamba ajali zipungue, tuhakikishe watoto wanakuwa salama. Kwa hiyo machache tumeona tufanye hizo operation, lakini zitaendelea. Tuna wakaguzi wa magari, watakagua magari yote, magari ya shule, tuna magari yanayokwenda Mbulu ambayo ni yale yanaitwa makruza kwa sababu ya milima. Tunategemea kwamba tuhakikishe tunayakagua leo hii hii. Tunafanya hiyo operation kila gari liwe salama. Mkoa wa Manyara tumesema hakutakuwa na gari linalotembea barabarani likiwa bovu. Wenye magari wote ya abiria pamoja na mizigo, hata malori, hata yanabeba mchanga, hata matrekta, tutahakikisha kwamba yanakuwa salama, yanawekwa viakisi mwanga kuhakikisha kwamba usiku yanaweza kutembea. Makama yale mapawatila mwisho kutembea saa 12, lakini utakuta sehemu za magugu ajali zinatokea nyingi kwa sababu pawatila, na huu ni mwezi wa kilimo, ni kilimo saizi, watu wanatembea mpaka saa 2 usiku. Tutafanya operation mpaka usiku kuhakikisha kwamba pawatila hazitembei saa 12. Wote wenye pawatila wahakikishe kwamba saa 12 hapo ilipo lipaki hapo hapo ili kesho asubuhi liendelee. Kwa hiyo operation hii na operation ya magari, kwa sababu tuna wakaguzi wa magari, itaendelea kwenye magari ya aina zote mkoa wa Manyara, yanayoanzia Manyara kwenda maeneo mengine yanakuwa salama. Kwa hiyo kauli mbiu yetu kwamba magari ya mkoa wa Manyara ni salama kwa matumizi ya raia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Naitwa Joseph Michael, afisa mfawizi LATRA mkoa wa Manyara. Tumetoa onyo pia kwa wale madereva ambao wanamwaga moto kwenye mikoa mingine na wanakuja kwenye mkoa wetu wanaanza kutembea mwendo ambao ni wa kuzingatia sheria. Tumewaambia kwamba kwa mujibu wa sheria unaweza ukafanya kosa Shinyanga, ukafanya kosa Iringa, lakini ukifika Manyara sisi tutakukamata na tutakuchukulia hatua.